Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika kipindi chako hiki cha michezo ambapo tutakwenda kujadili mechi ya Simba dhidi ya Prisons ambayo itakwenda kupigwa kule jijini Mbeya. Naitwa Mpamba Junior, sipo mwenyewe, nitakuwa na mchambuzi wangu wa habari za michezo ndugu yangu Miraji Bakari, ambapo kwa pamoja tutakwenda kupata darasa kubwa kutoka kwake na atatuchambulia gemu hii ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club jijini Dar es Salaam. Bwana Miraji, mchambuzi wangu, karibu Mgawe TV.
Asante sana.
Tujadili mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
Kwanza nianze kuzungumza kwamba mchezo kati ya Tanzania Prisons na Simba utakuwa mchezo mzuri na wa kuvutia. Mara mwisho watu wa kukutana ilikuwa katika dimba la Uwanja wa Taifa ambao Tanzania Prisons walifungwa goli 1-0. Na msimu wa mwaka jana Tanzania Prisons walikuwa hawana mwendo mzuri katika ligi hii, na ikumbuke ndio timu ambayo ilicheza playoff. Tanzania Prisons imefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake kwa kuongeza nyota kadhaa vijana, na msimu Tanzania Prisons imebadilika ikiongozwa na kocha raia wa Kenya Bahati. Tanzania Prisons imesajili na imefanya vizuri, ilikwenda mara mchezo wao wa mwisho walitoka sare ya kufungana 1-1 katika mchezo wa Mbeya Derby kati yao na Mbeya City. Tanzania Prisons wanapokuwa jijini Mbeya, wanapoikabili Simba, mara nyingi Simba inakuwa kwenye nyakati ngumu, na ikumbukwe Simba hivi juzi imetoka kucheza mchezo wake wa kimataifa kati ya Simba na Big Bullets ya Malawi na kupata ushindi wa bao 2-0 wakiwa ugenini. Sasa imekuwa chachu kwa Simba ambayo inaongoza ligi na inataka kurudisha makali yake ya msimu mmoja nyuma baada ya kuwa bingwa mara 4.
Asante. Tumezungumza vizuri kwamba Simba wametoka kushinda mechi yao dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi kwa kushinda goli 2-0 na kufanikiwa kutanguliza mguu mmoja mbele katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Umezungumza vile vile kwamba Tanzania Prison wamefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao na umejaribu kufafanua hapa kwamba Tanzania Prison ni moja ya timu ambazo zilicheza playoff katika msimu uliopita. Sasa nataka kuzungumzia ubora wa kikosi cha Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Unadhani quality ya wachezaji waliopo Tanzania Prisons na quality ya wachezaji waliopo Simba, unadhani Tanzania Prison anaweza akafanya jambo lolote akiwa kwenye uwanja wa nyumbani?
Ya kwanza niseme kitu kimoja, Tanzania Prisons inapokutana na timu kubwa hizi za Dar es Salaam wanakuwa na speed kubwa ya mchezo. Tanzania Prisons haijawahi kuwa chini inapokutana na Simba, iwe Taifa iwe katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Tanzania Prisons wanafanya vizuri. Kwa maana msimu mwaka jana nikimnukuu Mwalimu Shabani Kazumba ambaye sasa hivi ni msaidizi, alisema kwamba tulipokuwa tunatoka Mbeya kuja Dar es Salaam watu walidhani tunakuja kucheza mechi nyepesi, lakini sisi tunakuja kucheza mechi ngumu. Inapochezwa mechi ya Simba na Tanzania Prisons huwa inakuwa mechi ngumu. Napenda niseme kitu kimoja. Kuna ukimzungumzia Clatous Chota Chama ambaye hivi karibuni amepandishwa jina lingine la kuitwa Big Brain na Bwana Baraka Mpenja, lakini nikukumbushe tu kama ndugu mwandishi utakumbuka, Clatous Chota Chama katika zile big mechi ambazo mimi kama mchambuzi ambaye nampenda Chama na napenda kusema wachezaji wamemwona Chama wamwige kwa kupiga zile pasi za mwisho, lakini Chama hajawahi kucheza mechi ya Tanzania Prisons kwa kiwango kikubwa. Kumbukumbu zangu zote, Chama anapocheza dhidi ya Tanzania Prisons utasikia majeruhi au anaanza mechi anacheza kipindi kimoja. Tanzania Prisons ni watu wanaocheza mpira kwa nguvu, wenyewe wanasema pira gwaride. Tanzania Prisons inaongozwa na nahodha huyu Mzanzibari Jumanne Elfadhili.
Kaka mkubwa Benjamin Asukile. Tanzania Prisons inakuwa ya moto, ina viongozi, ina kina Lambert Sabianka, ina kina Doto Shabani, imemrudisha mlinda mlango wake bora kabisa kutoka aliyekuwa anatakia Singida United, Aloni Kalambo amerudi pale, ukiwajumlisha na mkongwe akiwa kama sawa Nurdin Chona, wote wakiwepo, hiyo Tanzania Prisons inakuwa ya moto. Ambapo Tanzania Prisons kama ingekuwa misimu, yani msimu mzima inacheza mechi kama inavyokutana na Simba na Yanga, basi tungekuwa tunasema nafasi tatu za juu anazipata. Kwa hiyo mimi nasema mechi itakuwa ngumu, na nimeona Tanzania Prisons msimu huu hawapo vibaya, wako vizuri. Striker wao Jeremia Juma naye amekuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nasema pambano litakuwa gumu, na Simba vile vile watakwenda kutaka kufanya vizuri kwa sababu wanaamini wanapokuwa katika ardhi ya Mbeya kukutana na hizi timu za Mbeya, Simba huwa hawapatagi matokeo mazuri sana. Na ikumbuke msimu wa mwaka jana Simba ilipoteza mchezo pale Mbeya na Mbeya City, na hawatopenda kurudia yale makosa tena, maana mara ya mwisho wanatoka Sokoine wakiwa wamepoteza. Sasa msimu huu hawawezi kukubali tena kwenda kupoteza Sokoine. Eneo la katikati litahusisha viungo wenye uimara, tunawazungumzia Simba Clatous Chama, Nixon Hokwa na Sadio Kanuti, tunamzungumza na Jonas Mkude. Vile vile ukiwazungumza hawa nani Tanzania Prisons, napenda kumtamka Jumanne Fadhili, kiungo mgumu, kaka mkubwa, sasa hivi anavaa usinga pale. Lambert Sabianka, mtu mwenye misuli minene, huyu akipiga ipo kwenye kamba. Kuna striker miraba minne Jeremia Juma. Basi mimi nasema Samson Mbangula, mtu mmoja mrefu anakwenda sana hewani. Kwa mimi naona mechi itakuwa ni ya kuvutia, mechi itakuwa ni nzuri zaidi. Na Simba wanataka kuendelea kuongoza pale kileleni, na Tanzania Prisons wanataka kusogea, maana yake walipoteza mechi walipokuwa Singida, wakaja wakadraw na Mbeya City ambao watani wao wa jadi wa pale jijini Mbeya, dabi hapa.
Dabi ya Mbeya.
Kwa hiyo mchezo unakuwa mzuri na wa kusisimua. Vile vile Tanzania Prisons lazima waende kwa tahadhari, kwa sababu asili ya vilabu vikubwa vya Tanzania Simba na Yanga huwa havina ugeni. Vinavyocheza katika ardhi ya mkoa wote wenyewe huwa wanajaza mashabiki. Ni mechi ambayo itaangaliwa na watu wengi pale Sokoine na mji wake wa Mbeya kwa kifupi. Siku hiyo itakuwa imechangamka, imependeza. Mimi niseme tu mpambano litakuwa gumu, litakuwa ni zuri. Na vile vile napenda kusema, sipendi kuacha kusema haya maneno, uwekezaji wa vilabu hivi vya Simba na Yanga huwa ndo unanogesha hizi mechi kuangaliwa, kupendeza. Japokuwa Tanzania Prisons huwa mara nyingi wao hawaangalii wewe umefanya nini, umewekeza nini. Wao wanawekeza sana akili zao kwenye mechi Simba na Yanga, yani kama wanacheza nusu finali. Mara nyingi nilikuwa nikitoa mifano fulani nikiziangalia mechi za Champions League barani Afrika, mechi ya Tanzania Prisons na Simba naifananisha mechi ya Simba na Al Ahly ya Misri. Maana yake Al Ahly ya Misri hakuna mechi ambayo wanaichukia kukutana nayo katika bara la Afrika kama kucheza na wekundu wa Msimbazi. Basi na vile vile katika ardhi ya Tanzania, Simba wakisikia Tanzania Prisons huwa wanajiandaa kwamba wanajua wana kibarua kigumu. Yaani hilo sifichi na niseme ukweli na wanalifahamu. Hata mwalimu wa sasa wa Simba Sports Club Juma Mgunda, Pep Guardiola Mnene atakumbuka na anawafahamu Tanzania Prisons gwaride lao.
Hebu Pepe Guardiola
Mnene
wa Tanga au wa Bongo.
huyu wa Tanga huyu.
Sasa unadhani kwamba ukiangalia, nafikiri kila timu ukiangalia Simba ina madhaifu yake, ukiangalia Prisons ina madhaifu yake. Unadhani wewe kitaalamu ni upi udhaifu wa Tanzania Prison ambao Simba wanaweza wakautumia wakaiadhibu timu ya Tanzania Prison?
Mi niseme kitu kimoja, Simba imebadilika kwenye mchezo wao wa mwisho wa klabu bingwa barani Afrika. Mwalimu Juma Mgunda na Suleiman Matola wameweza kutumia wale nyota ambao wameizoea Simba. Umemwona nahodha John Bocco Adebayo Fantastic naye alichokifanya pale Lilongwe Malawi katika uwanja wa Bingu, nafikiri atakuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba. Ukimwona mtu kama Mohamed Ouattara na Inonga Baka kwenye mechi hii walicheza vizuri baada ya mechi yao nyuma na KMC.
Aishi Manula kubishana nao, lakini wamebadilika, wamecheza mchezo wa kimataifa tofauti. Nimemwona Kibdina amebadilika, anatoa assist ambayo Moses Phiri anafunga goli. Na niseme kuna kitu ambacho kimebadilika kama unaiangalia Simba. Nilifanya interview moja ya kusema maana ya striker. Namuona Moses Phiri anaendeleza kile alichokifanya. Maanake striker halisi ni yule katika misimu miwili atakupa goli 18 mpaka 20. Moses Phiri alikuwa mfungaji bora msimu miwili iliyopita pale Zambia, akawa mfungaji namba 2 nyuma ya Liki Banda striker wa Red Arrows ya pale Zambia. Na msimu huu kama sitokosea, Moses Phiri ndiyo striker ambaye anaongoza. Amefanya vizuri, hata juzi hapa Moses Phiri kwenye ligi tayari amefunga magoli 3 na mchezo wa kimataifa nao amefunga. Kwa kesho mabeki wa Tanzania Prisons wawe makini kumlinda Moses Phiri.
Okay, mabeki wa Tanzania Prisons kesho kwenye gemu hii wawe makini kumlinda Moses Phiri.
Naam.
Simba wafanye nini ili waweze kushinda hii game na kujiweka kileleni kwa pointi zao 10? Kipi wafanye Simba ili waweze kufanikiwa kuishinda?
Mimi nikisema kwamba Simba wanatakiwa waanzie pale walipoishia. Simba amecheza michezo mitatu, akishinda miwili, akienda sare mmoja na KMC, lakini mchezo na KMC kidogo ulikuwa umepoteza amani kwa mashabiki, na walicheza mchezo wa KMC wakiwa wamestruggle sana, mchezo ambao ulikuwa mgumu, mchezo ambao uliwafanya mashabiki wa Simba nchi nzima kuwa roho juu. Maana iliwachukua mpaka dakika ya 88 89 pale Habibu Kyombo alipotoka benchi na kuja kusawazisha goli. Kwa hiyo msimu kipindi hichi ambacho Simba imeunda benchi la ufundi likiongozwa na Juma Mgunda baada ya kutoka kushinda mechi yao jijini Lilongwe. Juma nilimsikia kwenye interview yake moja akisema kwamba wamecheza mchezo wa kimataifa Mbeya kushinda goli 2 na sasa sizoni inaendelea pale jijini Mbeya, kwamba Tanzania Prisons wajiandae. Juma ameongea maneno mengi, wapo waliosema ana vyeti, wapo waliosema nini, lakini wamekiona alichokifanya na wataendelea kukiona alichokifanya. Yeye anaamini kwamba anaielewa ligi ya Bongo, ila wasubiri, ana mambo mengi ya kuonyesha mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba kwa ujumla.
Unadhani wao wanaweza wakaiadhibu Simba kwa kutokana na udhaifu wa baadhi ya ulikuwa umezungumza mabeki, kwa maana ukiangalia beki ya Simba bado haijawa imara kama ambavyo inatakiwa iwe. Unadhani inaweza ikapenyeka kirahisi na kuweza kuadhibiwa na Tanzania Prison wakiwa uwanja wa nyumbani?
Kwanza niseme kitu kimoja, ndani ya misimu miwili nyuma, ikiwa Mbeya au ikiwa Nelson Mandela Rukwa, Simba hajapata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki na wachezaji wa Simba watakuwa wanacho kichwani. Hajapata ushindi kwenye jiji la Mbeya. Maanake msimu uliopita mechi yao ilichezwa Nelson Mandela kule Rukwa. Nafikiri Simba alifungwa, na msimu wa nyuma Simba alisawazisha goli ambalo lilifungwa na Luis Miquissone. Kwa hiyo mechi ambayo itachezwa kati ya Simba na Tanzania Prisons, kama unaweka mizani, tunasema takwimu huwa zinaangaliwa kwenye mchezo husika, lakini Simba anakwenda akiwa ana mashaka, maana unacheza mechi misimu miwili mfululizo upate ushindi kwenye ile uwanja, kwa lazima ujiandae. Na ndio maana nikasema Simba ilipotoka kushinda mchezo wake wa kimataifa jijini Lilongwe pale katika dimba la Bingwa, watakuwa wamepata exposure fulani ya kufanya vizuri huko Tanzania Prisons wakiwasubiri kuonyesha umma sasa hawa mabwana wanarudi kwenye ardhi ya Tanzania na wanakuja kuendeleza uteja. Kwa hiyo Simba kwenye hii mechi watakwenda wamebadilika, watakwenda wakiwa makini, na kama walicheza mchezo mgumu wa Ngao Hisani dhidi ya Yanga, basi wataupa mchezo huu nguvu. Na vile vile ni washauri Tanzania Prisons kwa mechi ambayo naiona hii mechi inayofuata wawe makini, kwa sababu kama wataingia kwenye kopi ya Simba basi watapata tabu. Simba wanatamani kuona wanapata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, kwamba utaamsha morali, maana msimu huu Wakimtazama mtani wao huwa anafanya vizuri, na hata msimu uliopita maana Tanzania Prisons alitangulia goli la Samson Mbangula, Yanga wakasawazisha wakapiga comeback. Kwa Simba wana kila sababu wa kutaka kuiadhibu Tanzania Prisons na kuvunja mwiko wa misimu hii miwili. Kwa hiyo mimi tu niseme Simba ya Pep Guardiola, Juma Mgunda itakuwa na faida moja. Juma anajua Tanzania Prisons inavyocheza, hata usiku ambao atakuwa analia kwenda kwenye mechi, anajua tunaenda kukutana na watu ambao wanatumia nguvu, watu ambao wanagongana. Na mimi tu niseme unaweza hata ukaona mechi ambayo itakuwa inamhusisha Jonas Mkude, inamhusisha Fredrick Bwana Sadio Kanouté, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji watu ambao wanagongana. John Bocco fantastic, hii mechi nayo inamuhusu hata Habibu Kyombo, kwa sababu ametoka kucheza pale Mbeya Kwanza, anaelewa hali ya hewa tu ya pale Mbeya. Kwa hiyo niseme mchezo utakuwa mgumu, ila napenda niseme tu mchezo wa Tanzania Prisons na Simba, mara nyingi mimi huwa nasema tu atakayekuwa makini anapata ushindi kwenye game husika.
Selemani Matola, mtu ambaye anaijua sana ligi ya ndani, lakini vile vile Mwalimu Mgunda anaijua sana ligi ya ndani. Kwa hivyo unadhani kwa uelewa wako na utaalamu wako wa kiuchambuzi, ukipewa nafasi ya kushauri benchi la ufundi la Simba, unadhani nani ambaye akiweza kuchezeshwa hapo anaweza akafanya mambo yakenda tofauti kwa Tanzania Prisons?
Mimi niseme napenda kutumia kauli moja, watu wanabadili mifumo, wabadili malengo. Kikosi ambacho kilipa ushindi Simba mwishoni mwa juma dhidi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi ndio kikosi ambacho kitakuwa jijini Mbeya kikiwakilisha Simba, kwamba kilianza pale mbele kuna Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, Moses Phiri ndio walikuwa wako pale juu. Chini kulikuwa na Muzamiru Yasin, maana naona kama Jonas Mkude akushiriki kwenye mechi ya iliyopita, alicheza Muzamiru akacheza na Sadio Kanouté. Hapa nyuma kwenye backline alikuwa akasimama Mohamed Ouattara, Inonga Baka, Israel Patrick Mwenda, kushoto yuko Mohamed Hussein Tshabalala. Japokuwa Israel Patrick Mwenda mchezo wa mwisho wa ligi na KMC aliweza kufanya makosa mengi. Yaani tukisema makosa mengi, makosa mengi, lakini mwalimu Mgunda alikwenda kumwamini kwenye mchezo wa kimataifa na perform vizuri, naona hali yake imerudi ile ya kujiamini, maana mechi na KMC alipoteza sana kujiamini, lakini mechi ya kimataifa ambayo amecheza vizuri. Na hata hivyo bado sijajua madaktari kwamba Shomari Kapombe ana tatizo gani. Hii ni michezo ambayo inachezwa na wakubwa, maana Simba ikiwa na Shomari Mohamed Hussein Tshabalala basi utaona watu wanapanda, na maana hawa Tanzania Prisons na wana watu pembeni. Unapomsikia Doto Shabani left footer mzuri muda wote anakuwa zidi. Katikati kuna mtu anaitwa Lambert Sabianka, wenyewe na wazoefu hizi mechi kubwa. Kaka mkubwa Jumanne Elifadhili, mido kubwa ikitokea visiwani Marashi ya Pemba bali. Kwa hiyo mimi niseme tu Simba itachezesha kikosi ambacho kiliwapa matokeo pale Lilongwe Malawi.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki, ambapo baada ya hapo tutakwenda kuangalia game na tutaona ni nani ambaye ataibuka na pointi 3. Kwa hiyo kila laheri Simba Sports Club, lakini kila laheri vile vile Tanzania Prisons.
Tanzania Prison.
Mpaka hapa naitwa Mpamba Junior, nilikuwa na mchambuzi wangu ambaye ni ndugu yetu Miraji Bakari Kifulala.
Miraji Bakari Kifulala,
Umesikia maneno haya?
jina la undengerekoni kabisa, mdengereko wa kwanza kuchambua mpira.
Jina la undengelekoni huko. Huyu bwana ni mdengereko wa undengelekoni. Mdengereko wa kwanza kuchambua mpira.